Mapinduzi kimeendelea kuondokewa na wanachama wake mara baada ya hii leo mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Arusha Onesmo Nangole pamoja na katibu mwenezi wa mkoa huo Isaac Joseph kutangaza rasmi kuiacha CCM na kuhamia CHADEMA. Tupate taarifa kamili.
Kwanza nimwaita kuja kuambia ninahama Chama cha Mapinduzi kuanzia leo.
Ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Onesmo Nangole akitangaza rasmi kuachana na CCM na kuhamia CHADEMA, ambapo amesema kuwa CCM hivi sasa imekosa misingi iliyounda chama hiko ya haki na usawa, na kuongeza kuwa hivi sasa kimekuwa ni chama cha watu wachache ambao wamekuwa wakichukua maamuzi kwa faida yao.
Misingi na haki ndio ilikuwa ndio inaongoza chama chetu kwenye katiba. Lakini wajulishe toka juzi kwenda kwenye mkutano mkuu wa Dodoma, haki ile na misingi kwa wanachama na viongozi iligeuka. Nashindwa kuwa na moyo wa chuma kuendelea kuwepo ndani ya CCM. Imekuwa chama viongozi wachache sana wanakiongoza chama kwa mabavu, kwa nguvu tu, bila haki na misingi.
Naye aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha Isaac Joseph maarufu kama Kadogo amesema kuwa kudhihirisha kuwa CCM sasa inaendeshwa kwa maslahi ya watu wachache, mchakato wa kumpata mgombea urais wa CCM uligubikwa na mizengwe, na kusema kuwa kama kanuni na taratibu zingefuatwa ni Edward Lowassa ndiye angechaguliwa katika mchakato ule.
Lakini niseme tu kwa masikitiko makubwa, Chama cha Mapinduzi haikupitia kwenye mchakato huo. Watu wachache walikuja na majina yao, wakasema wanahitaji watu hawa, wakawapitisha bila taratibu, kwa sababu taratibu unasema watu wote wanaogombea lazima waitwe kwenye kamati kuu wahojiwe, na kama mtu anafikiri hajatendewa haki, ana uwezo wa kukata rufaa kwenye halmashauri kuu ya taifa. Jambo hilo halikufanyika.
Nimezungumza na baadhi ya wanachama wa CCM ambao wameonyesha kusikitishwa na mwenendo wa wanachama na viongozi wao kuhama, huku mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Arusha Magoma Derrick Magoma akisema CHADEMA inawakaribisha wote wanaojisikia kuungana nao na kuleta mabadiliko.
Ukweli wanachama wengi wameondoka na mpaka viongozi wakubwa wameondoka, nimehuzunika. Lakini sasa yani viongozi wangu wa juu pia nawashauri tusikipoteze Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama tulichoachiwa hata hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaotafakari na wale ambao washinikizi ambao wanaamini wana uhuru wao wa kidemokrasia wanaweza wakatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama kingine na kuleta ukombozi ndani ya taifa hili. La si hivyo, wakiendelea kukaa huko basi ukombozi haupo.
Nangole ambaye amekitumikia Chama cha Mapinduzi toka mwaka 1977 anakuwa mwenyekiti wa pili wa mkoa kukihama Chama cha Mapinduzi mara baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa wenyeviti wa CCM Taifa Mgana Msindai kutangaza kuhamia CHADEMA siku chache zilizopita. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, AZAM News.
Tutajifunza huko mbele ya safari.